Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina mengi ya kumshuhudia Mungu katika madhabahu hii. Mungu amenitendea mambo makubwa ambayo hata nikikumbuka, yani hata siwezi kuelezea. Lakini acha nishuhudie tu mambo mawili ambayo Mungu amenitendea mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2019 mchungaji alikuwa akihubiri kuhusu swala la mrithi. Wakati mchungaji Ndio.
Somo la urithi. Ehe.
Nikasema mbona mchungaji kama neno hili anayohubiri ni inanihusu mimi?
Ehe.
Ukahubiri ukasema omba Mungu akupe mtoto wa kiume maana ndiye mrithi kwenye familia.
Ehe.
Wakati unahubiri nikaja nikaitolea mbegu madhabahuni tukiwa kule chini.
Ehe. Ehe. Hilo neno.
Ndio.
Ehe.
Baadaye namshukuru Mungu Ndio.
Ulikuwa tu na watoto wa kike. Ehe.
Baadaye mwaka 2020 nikaja nikabeba mimba ya mtoto wa kiume.
Yaani baada ya somo ulikuwa huna huo mpango.
Ndio. Kwa sina, yani
Mtoto wa kwanza ni wa kike, wa pili ni wa kike, wa tatu ni wa kike.
Ndio.
Ukamwambia Mungu sasa nipe mtoto wa kiume mrithi.
Ndio. Lakini kipindi kile nilikuwa sina kwenye mawazo.
Ehe. Ehe.
Ukawa unaniambia Mama Nuru za mtoto wa kiume.
Mhm.
Na kuombea Mungu upate mtoto wa kiume. Sasa mimi nikawa napuuza. Sasa siku hiyo siku sasa ambayo ulikuwa unahubiri, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka 2018.
Ehe. Ehe.
Ni ukahubiri hilo somo likawa limenigusa Ndio.
Limekugusa sana. Ehe.
Nikasema hili somo ni la kwangu, kumbe mtoto wa kiume ni mrithi huwa.
Ehe. Ehe.
Nikaja nikaitolea mbegu.
Ehe.
Nikakaa mwaka huo, mwaka 2019, mwaka 2020 nikabeba mimba ya mtoto.
Ehe. Kabeba mimba ya huyu jamaa njoo.
Ndio. Ndio.
Ehe. Kwa hiyo hii ni mbegu ya neno.
Ndio.
Ehe.
Mwaka huo tena nikawa wakati nimebeba mimba ya huyu mtoto, ukawa tena ukahubiri somo la mafanikio.
Ehe, mafanikio.
Ndio.
Ehe.
Mwaka 2021 nikaja kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto.
Ehe. Ehe.
Nikaja madhabahuni nikamshukuru Mungu kabisa.
Ehe.
Nikakaa mwaka 2024 huyu mtoto akapata mashambulizi.
Ehe. Ehe.
Akaanza kuumwa.
Mhm.
Yaani usiku silali, yaani mtoto analala usiku anaota ndoto za ajabu, anashtuka analia, ninaamka nasema kwa nini mtoto analia? Yaani naamka naomba. Wakati naomba nasikia vishindo vinatembea nje.
Mhm.
Nikawa namwambia Mungu kama uishivyo, ninaomba ukanionyesha ambacho kinachomtesa mtoto wangu. Kila siku saa 7 usiku huyu mtoto anaanza kulia. Kila siku saa 7 usiku. Sasa nikawa namwambia Mungu, kwani mbona Mungu natumika madhabahuni pako, kwa nini mtoto wangu anapata mashambulizi haya?
Mm.
Siku moja nikiwa nakuja kufanya usafi madhabahuni, nikawa namlilia Mungu sana, nikamwambia Mungu, naomba umponye huyu mtoto.
Mm.
Yaani ghafla nikasikia sauti inaniambia kwamba ameshapona.
Mm.
Sasa mimi nikawa na ile imani ya kwamba mtoto wangu amepona.
Alikuwa na shida gani mtoto wako?
Alikuwa anaumwa miguu, yani miguu imepinda kabisa.
Miguu imepinda. Kipindi kile mliniambia tumpeleke hospitalini.
Ndio
Nikamwambia msimpeleke.
Yaani Baba Nuru alivyokuja akampeleka hospitalini, akaambiwa atapigwa operation.
Akapigwa operation mifupa.
Ndio, ukasema usimpeleke mtoto popote, nitamuombea mtoto wako atapona.
Mkamleta. Jamani, mtoto alipinda miguu akawa anaenda hivi.
Ndio.
Miguu ilipinda hivi. Alafu mume wake akaja akaniambia ni kuna mtaalamu amesema mifupa ikapasuliwe. Sasa kupasua maana yake si kuharibu. Ni mtoto kufa. Nikamwambia no, hapana. Nikamwombea. Nikamwambia miguu itarudi. Atakuwa tu vizuri. Na leo miguu imerudi. Amepona leo mtoto wako.
Amepona. Baba Nuru ulipomwambia Baba Nuru asimpeleke mtoto hospitalini, akarudi akaniambia mchungaji amesema tusimpeleke mtoto hospitalini. Je, wewe unasemaje? Nikamwambia ti neno la mtumishi. Kwa sababu sio mtumishi amesema, ni Mungu mwenyewe ndo amesema.
Mm.
Baadaye akaondoka, akaenda safarini.
Kwa kifupi sasa. Mm.
Mimi nikaendelea kuja kwenye maombi. Baadaye ukaniambia nakupa siku 90.
Siku 90.
Ndio, mtoto wako atakuwa miguu yake imenyooka.
Mtoto wa miguu itakuwa imenyoka.
Ndio.
Siku 90.
Siku 90.
Baada ya siku 90.
Baada ya siku 90, yani haijaisha hata hiyo siku.
Haijaisha siku 90.
Hapana.
Miguu ikaanza kukaa.
Miguu ya mtoto wangu ikaanza kunyooka.
Ikaanza kukaa.
Na ni mzima.
Na ni mzima wa afya.
Wa afya.
Pe Yesu makofi bana.
Maliza mama kwa ajili ya muda.
Ushuhuda wa pili, kuna siku ulisema pia kila mtu aandike mahitaji ya nyumbani kwake ambao unataka Mungu akutendee.
La mwisho iwe la mwisho hilo.
Ndio. Ikawa kuna hitaji ambalo nimeandika kuhusu mtoto wangu Nuru kwenye masomo yake, maana alikuwa form 6. Nikamwambia Mungu naomba afaulu vizuri. Ninamshukuru Mungu amefaulu vizuri kutena kwa viwango vya juu.
Amefaulu kwa viwango vya juu.
Amen.
Na kutamkia uzao wako akafaulu. Angalia mtu amekaa hapa. Na kutamkia uzao wako ukafaulu. Uzao wako uende viwango vya baraka. Uzao wako avuke level, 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 level. Uzao wako wawe vichwa, wawe vichwa. Nani ametenda haya kwa ajili ya muda?
Ni Bwana Yesu.
Nyosha mkono juu. Mungu aliye hai, pokea utukufu na heshima kwa ajili ya mwanao. Asante kwa ushuhuda huu, na adui asione na asifuatilie kwa kilichotamkwa hapa kushuhudiwa. Na achilia nguvu zako e Bwana. Linda ushuhuda huu ili wazidi kuongezeka na kupanuka. Na kijana huyu natamka rehema na nguvu ya ulinzi itadumu juu yake. Kijana, umetakiwa na umeombwa mbele za Mungu kama mrithi. Natamka utakuwa kichwa na utakuwa lango, na adui hatakuona. Adui aliyekushambulia akapindisha miguu yako hana nguvu tena. Utakuwa katika kimo na hekima ya kimungu. Amen. Mungu akubariki.